Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa, kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24 tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.
Anatropia Lwehikila Theonest atafuatiwa na Mheshimiwa Ali Mohamed Kasinge. Mheshimiwa Deus Clement Sangu ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Awali ya yote nianze kukupongeza wewe binafsi kwa kuteuliwa kuwa spika wa Bunge. Lakini nijielekeze kwa sababu muda ni mchache. Mheshimiwa Spika, ni dhahiri kwamba maendeleo ya nchi yoyote yanahitaji umeme. Ni dhahiri kwamba kama tunahitaji kufikia uchumi wa kati ambao tumekuwa tukiusema, tunahitaji upatikanaji usiosuasua wa nishati ya umeme. Wenzangu wamekuwa wakichangia mara kadhaa hapa wakiongelea changamoto ya umeme, na mimi nitaiongelea hususani kutokana na taarifa ya kamati ilivyoieleza, hasa swala zima la TANESCO. Mheshimiwa Spika, TANESCO ina changamoto kubwa ya fedha. TANESCO inakabiliwa na madeni makubwa. TANESCO inadai na inadaiwa. Ukisoma taarifa ya fedha kwamba ina changamoto ya fedha, lakini pia ina mtaji ambao ni negative, yani working capital ni negative. Ninapitia, ukiangalia uwiano, nasoma kwenye taarifa ya kamati ya PAC, na nianze kwa kumpongeza mwenyekiti, mwanamama amewasilisha vizuri sana. Asante sana mwenyekiti wetu. Ukisoma ukurasa wa 26 wanaeleza uchambuzi wa vigezo mbalimbali vya tathmini ya hali ya fedha ya TANESCO. Anaeleza uwiano wa mali na madeni ya TANESCO. Anaeleza kwamba uwiano wa mali ambayo kwa kulipa zile fedha ambazo zinaweza kuwa zimeiva, current ratio yake, mali ni trilioni 1.4, madeni ni trilioni 2.7. Hiyo fedha ambazo zinahitajika kama zikiiva kwa muda mfupi ilipe. Kwa hiyo automatic TANESCO haiwezi kumeet expenses zake za mwaka, lazima ipeleke mwaka inayofuata au ilipe riba au ilipe interest. Lakini sio hiyo, uwiano wa ukwasi, liquidity. Liquidity ya TANESCO anasema mali za muda mfupi trilioni 1.4, madeni trilioni 2.761. Hiyo ni TANESCO. Lakini tunaenda kwa mtaji, working capital, uchukue zile current asset, kwamba zile fedha walizonazo, fedha zake na mali inakuja ni trilioni 1.27, ije kwenye madeni trilioni 2.76. Kwa hiyo unakuja kupata TANESCO inajiendesha kwa negative trilioni 0.1296. Kwa hiyo tunataka ifanye nini? Tunaweza kuwa na mipango mikubwa ya kuongeza nishati na tumeona juhudi zikifanywa na serikali, lakini shirika ambalo limekasimiwa mamlaka ya kununua na kusambaza umeme kama linajiendesha kwa hasara, tujue kwamba changamoto ni kubwa. Sio hiyo tu, nimepitia nimeona madeni TANESCO inadaiwa na Songas capacity charge za zaidi ya bilioni 293. Wameeleza hapo mwenyekiti wa kamati. Lakini sio hiyo tu, na kwa sababu haijalipa kwa wakati, hivyo imepigwa riba ya zaidi ya bilioni 62, hiyo hiyo TANESCO. Ila cha kushangaza, TANESCO hiyo hiyo inaidai taasisi mbalimbali za serikali zaidi ya bilioni 422. Kwa hiyo yenyewe ipo ina safa, lakini na wadeni wake ambao wailipi. Kuna taasisi mbalimbali za serikali ambazo zimekuwa zikitumia huduma na hazilipi kwa wakati. Na mimi nitoe rai kwa serikali, hizo taasisi kwa sababu zinakuwa zinapewa ruzuku, walipe fedha ili TANESCO iweze kujiendesha. Mheshimiwa Spika, kama tunataka kuona hayo mabadiliko na mabadiliko ya chanya ya usambazaji wa umeme, tuiwezeshe TANESCO. Tuhakikishe kwamba ina working capital ya kutosha, tuhakikishe kwamba inaweza kumeet obligation zake za day to day, kwa sababu mwisho wa mwisho changamoto kubwa inatokana na riba ambayo imekuwa inapigwa mara kwa mara kwa sababu haiwezi kulipa fedha zake kwa wakati. Hiyo nitaongelea bila kusahau TANESCO na yenyewe imekuwa na madudu yake. TANESCO iliingia mkataba mwaka 2007 na kampuni moja ambayo ya madini Ambao sasa katika huo mkataba TANESCO ilipaswa kuwa inakusanya fedha kutoka kwenye hiyo kampuni ya Buzwagi inaweka kwenye a certain account kwa ajili ya kufanya maintenance. Imekuwa haifanyi hivyo for over 10 years. Ina maana wewe unaweza kuona kwamba mbali na kwamba ina changamoto ya fedha, lakini pia kuna kachangamoto ka uzembe ambako TANESCO lazima wasemwe na mamlaka lazima zisimamie kuona inaweza kutimiza vigezo na masharti yake. Hayo ni machache ambayo naweza kuyasema, na kwa sababu ya interest ya muda niongelee kidogo issue ya NIDA. Muda umekwisha, nakushukuru.
Asante sana.
Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Mini Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa, kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24, tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.